Watengenezaji bidhaa watanufaika na kupunguzwa kwa ushuru wa vifaa vya mtaji huku wauzaji bidhaa nje ya nchi wakinufaika na afueni ya ushuru kufuatia mikakati kadhaa iliyotangazwa na Waziri wa Fedha John Mbadi. Biashara ndogo na zile za kadri pia zitanufaika na afueni ya ushuru wa pembejeo, hatua ambayo itapunguza gharama ya uzalishaji na kupiga jeki ukuaji wa uchumi. Kampuni za uzalishaji kawi endelevu pia zitanufaika na afueni ya ushuru ziada wa thamani kwa teknolojia, serikali ikidhamiria kupiga jeki mpito wa taifa kukumbatia nishati safi. Hazina ya kitaifa pia ilitangaza mikakati mbalimbali inayonuiwa kukuza uwekezaji, kupanua fursa za ajira na kulainisha mazingira ya biashara katika bajeti ya kipindi cha kifedha cha mwaka 2026/27. Waziri Mbadi akisema manufaa hayo yanatarajiwa kupunguza mfumuko wa bei na kuhakikisha ukuaji wa uchumi.
Mr. Speaker, the scrap metal trade is a significant economic activity that supports the livelihood of many Kenyans. To improve traceability of transactions and strengthen compliance for scrap metal trade, the bill proposes to introduce a withholding tax on incomes earned from the sale of scrap metal at a low rate of 1.5% of the gross amount paid. The cost of essential renal treatment equipment continues to place pressure on households and healthcare providers. The bill therefore proposes to exempt dialyzers, which is a critical life-saving component for patients experiencing kidney failure, from VAT to reduce their cost and make renal treatment affordable. Mr. Speaker, the government recognizes the important role that trade is in used clothing and footwear, commonly known as mitumba, continues to play in supporting livelihood and affordable access to clothing across the country. To simplify compliance, the bill proposes to charge VAT at the point of importation, while subsequent domestic sales of worn clothing and worn footwear will be exempt from VAT. Mr. Speaker, to further encourage use of mobile phones in the country, the bill is proposing to simplify taxation of mobile phones by replacing the existing multiple taxes and levies with a single excise duty charged at the rate of 25% at the point of activation on any telecommunications network. This measure will lower the prices of mobile phones in the country. So the above measures are expected to further lower tax expenditures as a share of GDP, hence revenue collection.